This is Bongo Exclusive, the Express and Accuracy.
Wameonyesha kabisa kwamba wana dhamira hiyo. Bado mechi moja wanacheza na Geita, na waombea tena Mungu Azam kule washinde pia, twende nao kimataifa Champions League.
Lakini wengi wanadai Azam haina mashabiki, pengine itapunguza.
Tutawapa kwetu, yani watu ambao wana mashaka na Azam mashabiki wanatumia wa kwetu. Yaani msimu ujao kwenye Champions League Yanga tunaangalia mechi Jumamosi ya Yanga, Jumapili tunashangilia Azam. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Lakini wanasema yale mapenzi ya kinafiki hayo.
Hapana, tunawapenda Azam, tutaungana nao kimataifa. Kama ni uzoefu tutawapa, mashabiki tutawapa, wakitaka na player tutawapa wengine. Lengo tu tuende nao kimataifa. Azam shikilieni hapo hapo, yaani hapo hapo mliposhika msiachie.
Na vipi kwenye kiatu, unaungana na Azam?
Kwenye kiatu ni 18 18. Sisi kama Yanga mechi ya mwisho ni mechi ya Azizi kukabidhiwa kiatu chake.
Kwa nini Azizi na sio Azizi na pesa?
Azam focus yao mechi ya mwisho wapate pointi 3 waende Champions League. Sisi Yanga mechi ya mwisho Azizi apangiwe kiatu chake. Basi kila mtu ana
Inaweza ikatokea ya Saido na Mayele.
hamna kaka. Mechi ya mwisho Yanga ni Azizi apewe kiatu chake, mechi ya mwisho ya Azam ni Azam waende Champions League. Kwa wote wenye mashaka na Azam kwamba sisi tutakuwaje msimu ujao, Yanga tutakuwa nao, sio na mashaka.
Kaka humu tu, lakini kiuno kigumu.
Nimekipiga.
Sijakiona.
Nimekipiga wale, nimezunguka na chopa leo juu kwa hatari juu. Yaani mpaka nimekuja hapa kichwa kinauma. Unajua chopa ilikuwa
Ulituambia utatuhadithia kile ambacho utakiona chini.
Yes, tulitoka na chopa pale Seacliff tukairusha, tukaenda maeneo ya Mbezi kule tukazunguka Mbezi, tukaenda Mbagala. Dar es Salaam tumezunguka vizuri. Baada ya hapo nikamwambia rubani tupige gia tuende Arusha sasa. Tukapiga gia hapa tukawa tunaelekea Arusha. Wakati tuko njiani tunakwenda Arusha, tukaambiwa kuna ndege kubwa inataka kwenda kutua kule uwanja wa Kwakia kule. Kwa hiyo tukaambiwa kiusalama wa njia za anga sio kwa geuzeni. Kwa hiyo tumesogea karibu zaidi, tulikuwa tuingie kaskazini. Kwa hiyo tukageuza chuma likarudi likafika hapa.
Asante sana.
Asante sana.